Watu wakaposikia habari za Hamza kusilimu, matatizo yakazidi kwa Waislamu. Kila watu wakifanya vizuri zaidi, wakipata Waislamu wapya, kamba ya adhabu inazidi kukazwa na makafiri. Wakatoa tangazo sasa. Sikiliza tangazo. Ni mamnuu mtu yoyote mgeni kutoka nje huko akaja hapa akakutana na Muhammad. Hatutaki akutane na watu. Akija mtu hapa anamuulizia Muhammad, huyo huyo mpigeni bakora. Akija mtu hapa anatafuta Muhammad na watu wake, mkiwaona adhibuni. Adhibuni sana watoto, wanawake na waumini wake au wanyonge wanyonge, pigeni sasa. Kwa watu wanapigwa bure bure tu, nyumba zinavunjwa. Atakayekuja, unasemaje? Nimesikia kuna mtu anaitwa Muhammad, nataka nimuone. Unaanzwa wewe, bakora unapigwa. Sasa wakati huo akaingia sahaba mkubwa pale anaitwa Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr anatoka katika kabila ambalo lilikuwa likidharaulika, kabila la Ghifari au Ghafari. Kabila hili unasema lilikuwa linasifika sana kwa wizi, yani maharamia, kazi yao kunyakua na vitendo vya wizi. Sasa wakati watu wameshapigwa stop wasikutane na Mtume, yeye anakuja pale na akamtuma kwanza ndugu yake anaitwa Unais, akamwambia hebu kapeleleze habari gani ziko, mimi nataka kwenda kukutana na Muhammad, nimesikia habari zake, lakini kapeleleze. Ndugu yake kaja kaangalia situation, akaona hapa kaliki watu wanapigwa mikwaju, ukimuuliza tu Muhammad mtakiona cha mtema kuni. Akarudi akamwambia kakake, yeye akwendeki. Abu Dharr anasema nikaja hivyo hivyo, lakini sikumuuliza Muhammad, nikaja mpaka pale kwenye Al-Kaaba, kakaa msikitini pale. Nimekaa, watu wanakwenda wakirudi, wananiona mgeni tu pale, hawaniulizi kitu chochote, na mimi siwaambii kitu, na mimi Muhammad simjui. Maneno unasikia tu habari. Anasema mpaka usiku Mungu akajalia watu wakawa wote wamelala pale, lakini mimi niko macho. Idha bilfatatain, anasema ghafla wakaingia watoto wawili wa kike. Watoto hawa mabinti wari, wakaja moja kwa moja mpaka kwa masanamu yale mawili yale tuliyozungumza, Isaf na Naila. Isaf na nani tumesema? Na wakaja ndio miungu wanaiabudu. Abi Dharr alipowaona ikabidi awafuate, akawauliza ataarifani Muhammad ibn Abdillah? Kaona hawa ni watoto wa kike, hawezi kumfanya chochote. Mnamjua Muhammad ibn Abdillah? Na tangazo wa watoto wanalijua. Wakamtizama kwa mshangao, wakamwambia atatruku Isaf wa Naila, unaacha Isaf na Naila, la taabuduhuma, huwaabudu hawa, watasal an abdi Muhammad ibn Abdillah, unamuuliza Muhammad ibn Abdillah, unaacha miungu wawili hawa, unamuuliza Muhammad, uko wapi wewe? Miungu hii hapa. Ndio alipotoa kauli yake mashuhuri, wa hal kana illa zaniyain. Anaijua historia. Nyinyi mnaabudu hivi vitu, si walikuwa wazinifu wawili hawa? Mungu aliwaapiza wakabadilishwa mawe, nyinyi ndio miungu yenu. Wale waliposikia hilo walikatoka mbio, rajulun fil Kaaba yasubbu al-aliha, rajulun yasubbu al-aliha, yuko mtu hapa anatukana miungu. Kelele. Mtume anakuja yeye na Abu Bakari, kasadifu hao watu anaowapigia kelele hao mabinti ni Mtume Muhammad na Abu Bakar Saidi, wanakuja wao kwenye Al-Kaaba. Kashtuka, rajulun yasubbu al-aliha, yuko mtu katika watu anatukana miungu. Hilo ndio tunalitaka sisi. Yuko mtu hapa. Akamwambia yuko hapa, alisema inda al-Kaaba, yuko mtu hapo anawatukana miungu wetu, anasema ni zani yeye. Kaingia Mtume na Abu Bakar, mani rajul, nani wewe? Anasema ana Abu Dharr. Min aina? Min al-Ghifari. Nini unataka? Mimi nimekuja kumtafuta Muhammad.
Mimi ndo Muhammad, lakini hapa ukionekana unaongea na mimi kipigo. Mtume anawahurumia, sio kwamba yeye anaogopa, lakini maslaha kwa wale wanyonge ambao maskini za Mungu wanadhalilika bure. Ukionekana hapa unaongea na mimi itakuwa tatizo. Kwa hiyo wewe kwa mbali tu nitizame, nkinyanyuka nifuate, lakini niwe mimi distance. Ukiniona naingia katika nyumba fulani, kaa baada ya muda wewe ingia hapo, takuja kusomesha baadhi ya vitu. Hiyo nyumba anayoisema Mtume ndio nyumba inaitwa Daru Arqam ibn Abil Arqam. Kijana mdogo tu Mtume aliichagua nyumba yake ndio iwe kama kituo, markaz Islami, Islamic Center, kwa sababu watu hawatoshuku vipi kitoto kama hichi kinakuwa nyumba yake ndio chuo cha Kiislamu. Mtume mipango yake yote ni ya ile iqra, takhtit, mipango na mipangilio. Abi Dharri akamwona Mtume ananyanyuka, akamfuata, kaingia mpaka kwenye nyumba. Baada ya muda mchache na yeye akaingia, akatoa shahada, akasomeshwa Uislamu. Uislamu wakati huo ni sheria ndogo ndogo tu, hakuna sala, hakuna saumu. Sala ni zile tulizozungumza, sio faradhi. Hakuna zaka, hakuna nini. Hizi vitu vyote vilikuja huku baada ya kwenda Madina Waislamu. Abi Dharr al-Ghifari akaingia katika Uislamu, namba inazidi, na kila namba ikizidi Waislamu wanazidi kupata kipigo. Wapo walioadhibiwa kama nilivyosema mpaka wakakosa macho yao. Zinira ni mwanamke aliyekosa macho baada ya kupigwa na kitu kikali katika utosi wake akakosa macho, na Abu Jahl ndiye aliyempiga Zinira. Kuna wakati yuko mbele ya Mwenyezi Mungu anaomba dua, ya Rabbi rudda ilayya basari, ya Rabbi nirudishie macho yangu. Anasema akifungua hivi anaona, akaona miujiza mikubwa ilitokea kwa mwanamke, macho yakarudi. Ndugu zangu, Mtume alipoona umma unapata tabu na hakuna mahala pa kwenda, akawakusanya Waislamu siku hiyo, akawaambia, lau kharajtum ila ardi alhabasha, mimi naonelea mutoke katika hii nchi ya Makka mwende zenu ardhi ya Ethiopia. Fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Yafuatilieni vizuri maneno ya Mtume. Hakika katika ardhi hiyo kuna mfalme ambaye hadhulumiwi mtu mbele yake. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi awatoe watu katika nchi yake wapeleke nchi nyingine? Lazima kuna hikma kubwa. Anataka kuwe na nguvu fulani iko nje ya nchi. Najua Wamarekani wanavyotesa watu sasa hivi katika bezi zao zote ziko katika kila dunia. Usishangae kuambiwa karibu na sisi hapa kuna bezi yao moja kila mahali, na katika Gulf yote huko basi ziko hazihesabiki. Sasa ukitaka kumpiga mtu tu vitu vinatoka kutoka katika jirani na wewe huna habari. Wamechukua wapi? Mtume sala salam anawatoa watu Maka, nendeni Ethiopia. Ana mipango Mtume sasa kunyanyua Uislamu. Tena Ethiopia sio ardhi arabia wala sio malik arabi, ardhi ni ya Kiafrika, mfalme mwenyewe ni wa Kiafrika. Tena wala mfalme huyo wa dini nyingine au imani itikadi nyingine. Lakini tizama Mtume sala salam anapoizungumzia Ethiopia na mfalme wake, fa inna biha malikan, huko yupo mfalme, la yudhlamu, hadhulumiwi, indahu ahadun, mbele yake mtu yoyote. Kwanza kuna watu wengine wanaona tabu kumsifu mtu ambaye sio Muislamu. Wanaona maadamu mtu hana Uislamu wowote, hata akifanya kitu kizuri chochote au hana jambo lolote la maana. Angalia Mtume anamsifu Najashi, na Najashi alikuwa ni ahlul kitab, Masihi yani katika hao Manasara, lakini waliokamatana na kile kitabu cha Taurat na Injili za sahihi, wanaofanya itikadi sawa kama walivyopita. Kachagua nchi yake yeye kwa sababu hana dhulma. Alafu Mtume alijuaje? Kwa nini asiwaambie nendeni Qatar, Au nendeni Egypt, au nendeni Yemen, au nendeni wapi. Kawachagulia nchi ya huko. Mtume alikuwa selective na alikuwa ashasoma historia. Mtume darasa tarikh, anajuaje kama kule kuna mfalme? Tena amejuaje na yakini kwamba hadhulumiwi mtu? Mtaona namna watakavyofika kule Waislamu watakavyofanywa. Sasa je, wangeenda kule alafu wakakuta kinyume na vile alivyosema Mtume, ingekuwaje? Lakini Mtume alichokisema ndicho kilichokuwa hicho hicho. Mfalme wa Najashi, nendeni kwake, hakika yeye ni mtu ambaye hakuna dhulma mbele yake, ni mtu ametulia, na huko mtastarehe, hata yaj'al Allahu lakum farajan wa makhraja, mpaka Mungu atakapojalia ni mupate kidogo afueni. Kuna wakati nitakwambieni rudini. Na hawa watu walipoenda Ethiopia, hii ilikuwa hijra ya mwanzo, ni bid'a usari, ni watu wachache, familia chache tu. Ya kwanza na ya pili sio zaidi ya watu 100. Familia watu 83 wanaume, waliobaki walikuwa wanawake. Waislamu hapo wameshaambiwa na Mtume hakuna la. Muislamu lazima ajifunze taa, as-sam'u wa taa. Na tena tizama watu ambao walitoka katika nchi ya Maka kwenda Ethiopia, wote sio watu wadogo. Alitoka bwana anaitwa Uthman ibn Affan. Sasa Uthman ni mtu dhaifu. Tulivyoisoma historia, Uthman ni katika milionea wa Waislamu, lakini ana sacrifice, anaondoka Maka, anaacha kila kitu chake, anaondoka. Uthmani alikuwa na mkewe Sayyida Ruqayya binti Muhammad, binti yake Mtume pia anaondoka. Sasa Mtume ndo babake, anaondoka yeye, anaogopa nini? Katika watu walioondoka yuko Zubair ibn al-Awwam, katika vindavindaki watoto wale wa Makuraish. Katika watu walioondoka ni Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar Abu Talib ndo sayyidu Quraish, Abu Talib ndio bwana pale. Sasa kama babake ndo anahukumu pale, vipi yeye anaondoka? Si babake anaweza akamsaidia kwa lolote? Vipi anaacha ardhi yake anakwenda? Katika watu walioondoka ni Abdurrahman ibn Auf, milionea mwingine katika Uislamu. Bali katika watu walioondoka yupo binti anaitwa Ramla Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, ambaye alikuja kuwa mke wa Mtume baadaye. Sasa Abu Sufyan ni katika magwiji wakubwa pale, anaondoka vipi? Sasa hii yote ni kuonyesha Mtume anachagua. Hatuondoe eti watu wanyonge wanyonge au nini, tunataka tukamuonyeshe yule Najashi pia kwamba Maka walioondoka kule sio watu hohe hahe, ni watu wana misingi imara, ni watu wanatambulikana, ni watu wana watu wao, lakini kuna jambo huku limewaondoa. Watu wana biashara zao, wana hela zao, lakini kuna mambo imebidi waondoke huku wafike wanakofika. Waislamu wakajiandaa. Hijra ya Ethiopia ilikuwa takriban mwaka wa 5. Kabla ya kuingia kukamilika mwaka wa 5, Waislamu, mwaka wa 5 sio hijria, kuna mwaka wa nabawia, yani wa utume, alafu kuna miaka ya hijria baadaye. Tunapozungumzia hii historia ya mwanzo mwanzo yote, tukisema mwaka wa kwanza yani minanubuwa, kuanzia mtume alipopata utume. Mwaka wa pili minanubuwa, mwaka wa tatu minanubuwa, mwaka wa nne minanubuwa, mwaka wa tano minanubuwa. Alafu huko tutakuja kuzungumzia mwaka wa kwanza minal hijra. Kwa hiyo hapa mwaka wa 5 kuanzia mtume apate utume, takriban kufikia hapo watu sasa ndo wanataka kuhama, na kuhama kwenyewe ilikuwa kwa siri, kwa sababu Makuraishi walikuwa hawataki watu waondoke, ikawa wanapenya. Sayyidina Uthmani na mkewe hao wakaondoka mmoja mmoja, wakaenda mpaka bandarini, wakapanda majahazi yale, wakachukuliwa moja kwa moja mpaka Ethiopia.
Makuraishi wakashtuka baadaye, wakaanza kuwafuatilia. Wakifika bandarini wanaona majahazi yameshaondoka. Kundi hili huku bado kuna mambo yanaendelea ya adhabu kwa kila anayetambulikana, anayejulikana, anayeonekana kwamba Mwenyezi Mungu amempa mwangaza wa nuru na kusilimu, anapata adhabu, bali anwaa min aladhab. Ndugu zangu, tuwaache Waislamu hawa wanapanda majahazi kuelekea Ethiopia. Tutakuja kesho kulizungumzia suala lao walipofika Ethiopia ilikuwaje? Je, ilikuwa kama Mtume alivyozungumza? Wakati tunatafakari hilo, tuangalie vipi ndugu zetu walipata tabu juu ya huu Uislamu, alafu vipi sisi tutataka Uislamu wa raha tuwe tu kila wakati tunasali kwenye feni hivi basi, hatutaki hata kucha zituume, hatutaki kusacrifice chochote katika maisha yetu, mali zetu, hatutaki kitu chochote cha tabu. Allah anasema am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra. Hakuna kitu kigumu kama mtu kuacha nchi yake, kuacha kwao, alafu ukaenda ukaishi ugenini. Na hao watu waliokwenda Ethiopia hawakuenda baada ya muda wakarudi. Hapa tunapozungumzia si ni mwaka wa 5 mpaka wa 7 nini minanubuwa, walirudi baada ya fathi Khaybar. Fathi Khaybar ni lini? Karibu sasa na fathi Makka, yani karibu tena unakwenda mwaka wako wa 8 huko katika hijra. Wamekaa sana kule, wameshuhudia mambo mengi, walifanya thaura, yani mapinduzi ya kibiashara, walimnufaisha Najashi na vitu vingi. Tutakuja kuyazungumza hayo kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin.